Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Askofu Benson Kalikawe Bagonza wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nimeomba kidogo kueleza juu ya habari ya msiba ambao umelipata kanisa letu wa kuondokewa na Baba Askofu Dr. Erasto Kweka, askofu mstaafu wa Dayosisi ya Kaskazini Moshi, aliyeitwa mbinguni katika utukufu tarehe 25 mwezi huu wa Novemba 2023. Baba Askofu, kwa kumbukumbu nilizo nazo, ameitwa mbinguni akiwa na umri wa miaka 89. Sasa nikiwa mmoja wa maaskofu waliofanya kazi na Baba Askofu Kweka, nimeombwa nieleze kidogo juu ya jinsi nilivyomfahamu Baba Askofu Kweka. Nilifanya kazi na Baba Askofu Kweka kwa miaka 3 nikiwa katibu mkuu wa dayosisi, na kwa hiyo nilikuwa ninapata fursa ya kuingia katika vikao vya halmashauri kuu ya kanisa na halmashauri kuu ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Na baadaye nilipochaguliwa kuwa askofu mwaka wa 2002 nikiwa bado kijana, Baba Askofu Erasto Kweka alinipokea katika halmashauri kuu na tumeshiriki pamoja katika vikao vigumu na vyepesi, na kwa hiyo naweza kusema kwa sehemu kubwa ninamfahamu. Nilishiriki katika kustaafu kwake na kumwingiza kazini mrithi wake Baba Askofu Martin Shao, na kwa ajili hiyo pia nimeshiriki kumpokea na kumwingiza kazini mrithi wa Baba Askofu Shao ambaye ndiye mkuu wa sasa wa Dayosisi ya Kaskazini, Askofu Frederick Shoo. Na katika kipindi hicho chote nimeendelea kwa nyakati tofauti kukutana na Baba Askofu Kweka, na wakati wote alinipokea kwa furaha na kuzungumza nami. Sasa Baba Askofu Kweka ni kitabu. Mimi labda inawezekana nina ukurasa mmoja katika maisha yake ya uongozi. Siwezi kujidai kwamba ninamfahamu kuliko familia yake au ninamfahamu kuliko dayosisi yake aliyoiongoza. Lakini kwa machache ambayo nilipata bahati ya kufanya kazi naye, kanisa limempoteza kiongozi muhimu katika historia ya uhai wake. Baba Askofu ameingia katika uongozi wa kiaskofu mapema kidogo akiwa msaidizi wa askofu wa Askofu Moshi mwaka wa 77 akawa askofu, lakini akiwa msaidizi wake kwa miaka michache, nafikiri baada ya kurudi kutoka shuleni Marekani mwaka wa 74 alichaguliwa kuwa msaidizi wake. Nadhani alidumu kwa miaka miwili kabla ya Baba Askofu Moshi kufariki, na ndipo yeye akawa askofu, na amedumu katika nafasi hiyo mpaka alipostaafu mwaka wa 2004. Kwa hiyo yeye kama askofu, mimi nimefanya kazi naye kwa miaka miwili, lakini wasifu wa Askofu Kweka ni mpana sana. Labda niseme mambo matatu muhimu ambayo kanisa linaweza kumkumbuka. La kwanza, alikuwa ni mtu anayependa maendeleo, maendeleo ya mwanadamu mzima, kimwili, kiakili na kiroho, na kuona aibu kusimamia msimamo huo. Na naelewa wako watu katika wingi na utajiri wa elimu za teolojia tulizo nazo wanapenda kutenganisha maendeleo ya kimwili na kiakili na kiroho, lakini kwa Askofu Kweka Daima alisimama kuona kwamba kanisa linahitaji kujitegemea na mwanadamu anahitaji kujitegemea, kuhakikisha kwamba anajitosheleza katika mambo mengi. Ili alilisimamia nyumbani kwake, dayosisini kwake na mahali popote alipokuwa. Jambo la pili, alikuwa ni mtu wa msimamo. Na hili la yeye kuwa na msimamo lilipotoshwa mara kadhaa. Mwenyezi Mungu alimjalia umbo, baba mwenye nguvu, mrefu, mwenye umbo lenye utiisho wa aina yake. Na kwa hiyo watu wengi walimwogopa wakifikiri kwamba labda ni mtu mbabe mbabe hivi, lakini Askofu Kweka alikuwa ni mtu mwepesi sana kuengage naye. Mimi aliponipokea katika halmashauri kuu ya kanisa alikuwa akinirifaa kama askofu mtoto. Na kwangu ilikuwa ni furaha kumwona Askofu Kweka tukiwa katika vikao vyenye ajenda ngumu, daima alinitafuta. Alitafuta meza niliyokaa, aliniita nihamie kwake tuzungumze. Alipenda kusikia mawazo yangu. Na mimi kama askofu kijana, kuona unapendwa na kuthaminiwa na mzee mwenye heshima kama ile, kwangu ilikuwa ni jambo lililonitia moyo. Na wakati wa mapumziko aliweza kunishika mkono, kutembea naye bustanini, kuniambia mambo nisiyoyajua, ili labda nirekebishe toni katika kutetea kile nilichokuwa nakitetea, na hasa wakati wa migogoro mikubwa mitatu ambayo si vizuri sana kuizungumzia wakati huu. Nilimuona kama ni mtu mwepesi aliye tayari kuvuka daraja la upatanisho ili kutafuta mazungumzo na yule aliyetokea kutofautiana naye katika mawazo na katika hoja. Jambo la tatu, sifa yake ya tatu, Askofu Kweka hakuwa mtu anayetunza vitu kifuani. Ungeweza kukurupushana naye katika hoja kwenye kikao, lakini baada ya siku moja mkikutana ni vicheko na kukumbatiana na kusalimiana na kusonga mbele. Hii ni sifa kuu ya kiongozi, kwa sababu unapoongoza watu, Mungu anakujalia utajiri wa watu wenye maoni tofauti, anakujalia utajiri wa watu wenye vipawa na karama tofauti, na wakati mwingine unaowaongoza wana vipaji na karama kuliko hata wewe. Kwa hiyo wewe kama kiongozi imekupaswa kuwapokea wote. Na Askofu Kweka nilimwona akipokea watu wote nyumbani kwake, nyumbani kwake kabisa, akikukaribisha nyumbani kwake, mkae mzungumze, mnywe kahawa. Akikusikia huko Uhuru Hostel, atafunga safari, atakufuata, atamtuma mtu akuite chumbani, mkae mahali fulani mzungumze. Na siku za karibuni aliniita, tulikutana, akaniita, nilikuwa nimefika pale Uhuru Hostel, akaniita akasema, Baba Askofu, wewe wakati wetu ulitusaidia sana, kwa nini uwasaidie wenzako? Nikasema, kuwasaidia kitu gani? Akasema, mambo tunayoyasikia sio mazuri, kwa nini uwasaidie? Na wewe ulikuwa vocal, ulikuwa mtu mwenye sauti, tulikuheshimu hata sisi wazee. Sasa kwa nini uwasaidie wenzako? Nikasema, nyinyi mliniomba niwasaidie, hawa labda hawajaniomba unaosema, lakini akina nani? Ni mtu ninayependa sana kupima hoja, na yeye hoja alikuwa anazipenda sana. Kwa hiyo tulikaa tukazungumza, akanieleza mambo ambayo labda yanahitaji kuchambuliwa. Na kwa hiyo nilimaanisha kusema kwamba Baba Askofu Kweka alikuwa ni mtu anayetafuta upatanisho, kutafuta kuelewana, kutafuta kupatanisha, na hili lilikuwa wazi wakati wote. Katika kipindi chake cha uongozi kuna mambo yalikuwa magumu sana katika mahusiano ya kanisa na serikali, katika mahusiano ya viongozi wa kanisa wao kwa wao, katika migogoro iliyoikumba jumuiya ya Kikristo Tanzania, katika migogoro iliyoikumba hata kwenye kanda ya Afrika Mashariki, kwenye chombo chetu cha RUSEA. Nimemwona Askofu Kweka akienda Kongo, akienda Msumbiji, akienda Uganda.
Kila mahali kulikokuwa na chokochoko tulipenda kumtuma sana Kweka kwa sababu ya tuliamini ujuzi wake wa namna ya kuunganisha watu waliokosana ili waweze kupatana tena. Kwa hiyo kanisa limepoteza mtu muhimu sana ambaye yeye pamoja na wazee wenzake, na sasa wamebaki wachache sana. Nikijaribu kukumbuka wale aliofanya kazi nao walio wazee sasa, kina Askofu Mwamasika, kina Mzee Nsemwa, kina Mzee Sendoro, kina Mzee Msangi, kina Makabana, japo hakuwa askofu wakati ule, lakini ameishi katika kanisa kwa muda mrefu sana. Akina Mwambungu, wote hao wengi sana maaskofu hawa, akina Mbwiro, ndio wako akina Mdegera, akina Zebedayo, na wengine ambao wamekwisha staafu. Hata kizazi cha maaskofu vijana kilichomkuta mwishoni anakaribia kuondoka, au ni Askofu Munga, Askofu Buberwa, Askofu Mwakyolile, niko mimi. Alitupokea na aliweza kuengage na sisi kwa namna ambayo wengi waliogopa kuongea na sisi. Walituona tumekuja na moto mkali, tumekuja na mawazo mapya yanayoweza kulipasua kanisa. Baadhi ya wazee wakakimbia, wakatukimbia, walikuwa hawawezi kuongea na sisi, lakini Kweka aliweza kuongea na sisi. Aliweza kupokea kizazi cha maaskofu vijana wanaoingia. Unajua tunaingia na kutoka, tunaingia na kutoka, si wengi wanaingia na kukaa muda mrefu sana, lakini alikuwa na uwezo wa kuwapokea. Aliwapokea kina Mdegera, ndio kizazi kilichomfuata. Aliwapokea kina Mdegera, akawalea, akakaa nao vizuri sana. Kina Mdegera walipoelekea kuishiwa chaji kwenye betri zao, ndo tukaingia sisi sasa. Tukaingia sisi Buberwa, Mwakyolile, Munga, mimi, marehemu Bomani, na kwa njia hiyo tukawatia nguvu akina Mwamasika na akina Mbwiro ambao walikuwa wanaelekea nao kuzeeka zeeka hivi. Kweka tulikuwa bado naye, utakuja utamkuta, utamwacha. Na mzee huyu hakuwa na maneno mengi, lakini alikuwa anaweza kusikiliza kwa muda mrefu, na akipata nafasi ya kuongea mwishoni mwa kikao akiweka nukta, kikao kimekwisha. Hili jambo lilikuwa ni jambo jema na alikuwa baba mwema, alikuwa baba mwema. Mimi sina deni naye. Alikuwa ni mtu tulikuwa tunaweza kuengage. Mimi nikiwa mdogo akiwa mzee, lakini akiniheshimu kwa udogo wangu na mimi nikimpa heshima yake kama mzee na baba wa kanisa letu. Kwa hiyo ninamuomboleza mzee huyu ambaye tumempoteza, na naamini mbegu aliyoipanda tuipalilie. Ilikuwa imeanza kushambuliwa na magugu magugu maji na nini, inahitaji kupaliliwa ili tuone kama kanisa letu linaweza kusimama na kusonga mbele. Mungu ampumzishe mahali pema mtumishi wake Baba Askofu Erasto Kweka, na amjalie faraja ya kweli mke wake mpendwa waliyependana na kuambatana kila mahali wakati wote. Amjalie faraja pamoja na watoto na wajukuu kupokea kuondoka kwa mzee na kumwombea pumziko la amani. Asanteni sana.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.